Nataka kununulia bibi yako gari na pesa ya kina nani? Pesa ya watu wangu wa Mzalendo County.
Alice, salimia hata Kissinger.
Wewe unajua vizuri mimi wasisalamii wezi.
Unasema nini, madam? Excuse me.
Si mnajua vile mlinifanyia?
Unaita nani mwizi? Ah, yes, bwana Steve.
Yes, Bwana Kissinger.
Yes, salama sana.
Salama sana. Yes.
Tuko salama.
Hata mimi nashukuru.
Yes. Lakini tumekuwa tukisalimiana lakini sijajua wewe ni nani kabisa.
Unamaanisha nini, Bwana Kissinger?
Okay, what I mean, who are you as far as Mzalendo County is concerned?
Oh, I'm the chief accountant Mzalendo County.
Oh, kwa hivyo pesa yetu inakuja kwako direct.
Ah, mimi ndio nachunga pesa yenu.
Yes, congratulations my brother.
Mimi ndio nachunga. Asante. Asante sana.
Yes, that's very good. Now, ni jana nilikuwa naangalia television and I saw the governor Machakos County, Dr. Alfred Mutua, was launching the Machakos City. With, of course, they were with the president, and I was very happy. Actually, the Mzalendo County came into my mind immediately. Yes, but I'm not seeing anything. I can see the piece of land is empty. Eh? You cannot even put an hospital there, my friend.
Kusema kweli Bwana Kissinger, kule kuna investors. Kuna investors wengi sana.
But you see, even us, we have investors. In fact, I am one of the investors personally. There is nothing you can tell me.
Sikatai, lakini si kwa ubaya, but Bwana Kissinger, hiyo pesa yako haitoshi mboga.
Bwana Steve, I don't know what you mean. Ati pesa yangu haitoshi mboga. I think there's a problem somewhere.
No, namaanisha kutengeza county inahitaji mamilioni na mamilioni ya pesa.
Yaani hiyo pesa yangu haiwezi even build an ECD school here for children to learn.
No, it can. Hata inaweza jenga madarasa mbili kule.
No, my friend. Pesa yangu haitoshi mboga. Steve, look at these estates. These are my estates, and sometimes I even forget to pick rent from there. Huh? Where do you live yourself? You live in one of the slums of Mzalendo County, my friend.
Bwana Kissinger,
No, by the way, how much do you earn?
Bwana Kissinger, hapo umeanza matusi.
No, sio matusi. What do you mean wakati unasema pesa yangu haitoshi mboga? You see, even if I've invested 1 shilling, that is my money and I need to see what.
Na basi katai, tuko kwa hiyo mipango, lakini kudevelop county inataka pesa nyingi.
The people of Mzalendo County voted for you overwhelmingly. Okay?
Over who?
Okay, overwhelmingly. I know what you are saying. But what they want to see is work.
Bwana Kissinger, hata hivi sasa hivi the governor ako kule ndani na members of the county assembly wako wanapanga vile watazidi kudevelop Mzalendo County. Ndio sasa mimi niko nje nafanya fanya naangalia hesabu hapa mbili tatu kunaendaje.
Blaki, India, Bogia, Bugia, quick quick quick. Mimi ndio captain, wewe ni Zena. Yani sekena hakuna kitu tafanya.
Captain!
Eh?
Nini unafanya kwa hiyo reception ya boardroom na nimekuacha kwa ile reception nyingine?
Wewe pia bwana ni kazi yangu sana operate.
Alafu unaingia hapo nini unaingia hapo ukipiga piga kelele na kuna meeting inaendelea huko kwa boardroom?
Kwa hivyo must you shout? Must you shout?
Unatafuta nini huku?
Nimekuja kutafuta hii diary. Do you know governor amekuwa akinipata off rate very ananipata off guard. So I have come here to borrow his diary so that I plan for him. Monday anaamka saa ngapi? Anakula nini? Anasalimia nani na analenga nani? Tuesday the same story, Wednesday up to Friday. Kila siku ni njoo chenye anafanya.
Captain.
So that at least badala ya yeye kunipata off guard, mimi ndio nampata off guard.
Captain, unataka kupata governor off guard. Na yeye ndiye amekuandika job.
Yes. Yes, and you don't know the fruits. You know, siku moja anaweza amka aseme, "Hey, captain, you are working very well, ka promotion." Ama, "Captain, you are working very well, ka mshahara."
Captain unawazimu.
Shema. Brooks ananiita mimi, ninaweza kuomba ruhusa niende nikamuone?
Sasa lazima uniombe ruhusa ndio uende kuona proxy huko juu.
Si hata hivyo, ni vile unaona mwisho wa mwezi iko karibu kufika na sitaki kukukuzi kwa sababu uko na pesa zangu.
Chema. Dadi alinipea hii nikupee.
Kwani baba tayari ameshaninunulia mimi simu?
Chema, hiyo si simu. Hiyo ni alarm iko hapo ndani.
Kerere. Wacha. Baba ameshaninunulia mimi gari. Kwani ameharakishaje haraka hivyo?
Chema, hiyo ni alarm ya nyumba, sio ya gari. Chema jamani.
Unanichanganya. Sasa kwani nyumba tena imekeushwa imekuwa kare?
Ni kwa sababu si uko na wageni wengi na unajua hii ni nyumba ya governor. So lazima tukuwe na alarm.
Hebu ambia dadi yako nimesema asante. Na chunga huyo msichana asiingize hiyo kitu kwa microwave.
Ati ananiambia ndaweka kwa microwave, ati nitaweka kwa microwave. Kwani mimi akili yangu ni timamu? Siwezi nikafanya kitu kama hiyo. Hii lazima nifiche. Nikiweka kwa microwave kila mtu atakuja aichukue ndani aende nayo. Siwezi nikakubali mtu aende achukue.
After hii meeting investors ako na meeting ingine na DC leo baadaye. Alafu atafaa kuwa anaongelea ile rollout ya mambo ya Mzalendo City.
Oh, umesikia hii maneno ya nini? Nyumba Kumi.
Nimesikia.
Oh my goodness, that thing will not work.
Kwa nini?
I said that thing will not work.
Why?
Because that thing is obviously fake. Imagine ati wewe umekaa plot moja, si ndio? Na hawa ni majirani wako, wewe ndio huyu. Hawa ni majirani yako 10. So you are staying here, Mirimu is staying here, Jeff Koinange is staying here. You have Skori and proxy. That simply means hawa watu wote inafaa uwajue. What you don't have, you borrow them. What they have and don't have, they borrow you. So unaweza imagine Mary mwanakunja na kuomba longi na shati za bwana yako asubuhi. Ati zake ni chafu. Ama mtu kama Jeff Koinange anakuja na kuambia, "Oh, Zena, nimeishiwa na mswaki." Can you imagine hizo vitu zitakuwa zinafanyika hivyo? Wewe sasa vitu zenye hauna ndio unakuja kuomba watu kama mimi. Eh? You come saying, "Hey, captain, nisaidie mswaki, nisaidie Colgate, nisaidie marashi, nisaidie tissue paper." Unajua wewe na tissue paper ni kitu kimoja. You see? Will that work?
Captain, hiyo ndio understanding yako ya nyumba kumi.
Imagine that is it.
Seriously, nuko kwa hii ofisi. I think we need to educate you first kabla tuende nje.
Yes, that is No, those people should be, I should be taken to educate those people. This thing is a flop. Haiendi kufanya kazi. You don't need to educate the other people outside there.
What?
Yes.
Hebu toka uende, unapiga kelele hapa na meeting inaendelea.
So nipe basi diary niende nayo.
Nikupatie hii diary ya governor.
Yes.
Yenye mimi schedule meeting zake.
See? Yeah, that is why I want to skip.
Uko serious? Hebu toka ukachukue ile diary yako huko yenye unafanyanga na magari.
Aunipei? No, aunipei?
Sikupei. Toka uende.
Blackie, India, Bogia. Quick, quick. Mimi ndio captain.
You're sure your church is not boring?
It's not boring.
Oh.
I go to church, Pastor, to pray. I don't go to church to party.
Hey, you know me, I 2 weeks ago, I just invited two Chinese men, one man by the name Sin Shao, who have installed internet in my church.
Yes.
Do you have internet in your house, in your church? No. Yes, and then next week, I've also invited Joel Osteen.
Okay, nipe. Bila tissue paper you are not a woman. Unajua wewe na tissue paper lazima mnaambatana hivi. Chui chui, you are not a woman.
Nilikwambia. Unajua je kama nilikuwa nimebeba ya kujipanguza jasho.
Si ndio? Sasa hiyo ndio nakwambia mwanamke ni tissue.
Excuse me, excuse me.
Tissue.
I am Mercy Kimeto, a journalist from Zalendo Media, and we've had reports that the governor is squandering our funds. Is that true?
Who are you again?
I am Mercy Kimeto, a journalist from Zalendo Media.
Do you have an appointment?
No, I don't have an appointment, but I do have a press card.
So hiyo inakupea ruhusa ya kuzunguka huku ukiuliza watu maswali.
Hapana, it doesn't give me a reason to do that, but it was an urgent one, so I just had to come by myself.
Captain, deal na yeye.
Ati?
I am a journalist from Zalendo Media.
What?
I'm a journalist from Zalendo Media, so I am a journalist from Zalendo Media.
Pardon? I'm not getting you clear.
Mimi ni journalist.
Oh, kwa hivyo unajua Kiswahili. Na unatubeba ujinga hapa.
Yeah, najua.
You're carrying us for a baby.
No, I'm not.
No, sasa ni nini? Na mbona unatuongelesha vitu hatuelewi?
I didn't know you don't know this language.
Now you know.
Yeah.
Proceed.
Mimi ni journalist kutoka Mzalendo Media na tumepata ripoti ya kwamba gavana anakula pesa zetu.
Yes.
Hiyo ni kweli?
Ni ukweli anakula. Wewe unaweza kaa kwa store na ina chakula na una njaa. No, wewe unaweza kaa kwa store ina chakula na una njaa.
Hapana. Hapana.
Na ni nini?
Lakini si vizuri kukula.
Tunajua si vizuri, kwa hivyo it's our time to eat.
No, it's not right.
So what is wrong with that? Si anakula kazi yake. Nini mbaya na wewe? You are working in the media.
Ndio nafanya media.
This is a waste of resources.
Why do you have to say that?
Because wewe ungekuwa saizi umejiadvertise huku kwa mabillboard, Umekaa hapo hivyo with a towel na kamafuta hapo kando. Watu wanakuona wanajipaka paka mafuta. Not this thing unatufanyia hapa.
Besides that, let me just take a photo of you guys.
Oh, pinga picha.
Yeah.
Ngoja ni smile. Piga picha.
Okay.
Yes. Piga picha. You know you people.
No.
Tunawatambua nyinyi. When we are with you mnajifanya humble humble humble. Mkienda kwa television tutawapata wapi? Mkifika kwa television mnasema vitu zingine. Nitakugag, piga picha uone. I regag that. I dare you, nitakugag wewe. Aki. Si umepiga? Nimegagi kitu. Nimekugag kama wewe wenzako. Kwenda huko. People are serious with life, unakuja kutuwestia hapa time. Nyinyi county kukura pesa. Nonsense. Mzalendo Media. Allah. Billboard wewe.
Roxy dadangu, si vitabu zitakuua, unapenda kusoma sana.
Wewe umesikia nimecomplain? Mi si mvivu kaa wewe.
Hizi vitabu zenye mnapenda kusoma zinawaenjoy na hata hamuoni.
Unaongea ni kama umeona ni nini kwa hapa ndani.
Sasa niko na haja ya kujua nini kwa hapo ndani. Hizo ni stories za love za uongo uongo. Ni kwa sababu hata siku hizi mademu wa mzalendo wa hizi ingia box. Wamesoma hizi vitabu, jinge imejaa kwa akili hata wafikiri.
Unaniudhi.
By the way, Proxy, umeenda mtaa mpya hapa nyuma?
Kufanya nini?
Haya. Si gava ilisema watu wajuane, nyumba kumi.
Si uende ujuane. Kwani kuna mtu amekushikilia miguu? Kuna mtu amekukataza?
Gava ilisema watu wajuane, na kwanza itakuwa advantage kubwa sana kwangu mimi kama Teddy. Nitakuwa naenda huko napata tudem. Na wazazi wao wakinishika, najitetea nawaambia gava ilisema watu wajuane.
Akitedi. Badala ufikirie kitu ya maana, kitu itasaidia maisha yako, wewe unafikiria tu madem. Kasi madem ni pombe. Kasi pombe unapigana na watu huko nje. Alafu unakuja hapo unaibisha familia.
Umemaliza? Aibu gani Proxy? Eh? Kwa siku hizi mazee nimekuwa mtu mzuri sana, nimelainika. Niko na discipline, na uoni Proxy.
Teddy, tafadhali. Tafadhali niache in peace. Enda utafute shughuli ya maana ya kufanya kwa sababu unanipigia kelele.
Imekuwa kelele sasa. Lakini watu wajua, watu wajuane.
Actually, they were supposed to send the money. They left.
Hey, praise the Lord, ladies of God. How are you? How are you? High five. Oh, yes, in the spirit. Oh, hallelujah, hallelujah. Fine. And Madam Val, this your car, eh? It is too dirty. Wash it with the blood of Jesus.
Amen.
Hey, you should start sowing a seed so that when you're walking around with your car, the dust, you see, this dust is brought by the devil. This is to show that the devil is throwing dirtiness upon your life.
Really?
You should sow a seed so that you don't have this thing. Eh? And this your church. How is your church these days?
I'm very much comfortable in my church. It's okay.
You are sure you're comfortable?
Yes.
Very sure.
Very, very sure, Pastor.
This year, you don't feel like this your church is boring.
No way.
Eh?
Yeah.
You should try my church. I have just put in, last week I had some Chinese contractors. There's one Chinese contractor by the name Xinhua. Xinhua to come and install Wi-Fi in my church from China.
It's true, it's true. Yeah, it's actually true. It's actually
Yes. And apart from that, I have also just written WhatsApp. I was WhatsApping with Joel Osteen. Joel Osteen, who will be coming to my church for a 1 week powerful convention.
Pastor,
Pastor, talking about localities.
Hey.
Actually, have you heard of the government Nyumba Kumi initiative?
What?
Initiative by the government.
No, I think I have something inside my hand.
Nyumba Kumi.
Hey, okay, I have had it.
Nyumba Kumi initiative.
This Nyumba Kumi where people, they force themselves into people's houses. Do you know that thing will encourage morality? Eh? And people robbing bad omen on each other. Why should I have night runners and thieves coming to my house in and out?
No, Pastor. You have it wrong, Pastor. No, you know, you really have it wrong.
Do you go round people's house to spread immorality?
Me.
Yeah.
You've seen me spreading. Now I have become a hawker. I hawk immorality.
Nyumba Kumi initiative means that we will be able to know our neighbors, know whatever is happening in our surrounding, will be secured.
Eh. Eh. Okay.
Yes.
You should know what is your surrounding. In fact, if you are my neighbor, I would rather do Nyumba Tisa. Why do I need to know my neighbor? For what? Is he going to give me salt? Is he going to give me sugar? Is he going to give me a wife?
This is a government initiative that would ensure security in our estate.
Uh-huh. Uh-huh. Why should I have night runners and thieves coming to my house in and out?
No, Pastor, you have...
Ah.
Either way, it's a government initiative, so it has to be. We have no option.
Okay then. This will continue working with this Jezebel.
Yes. No, Pastor.
Continue working with Jezebel.
You call me, I better be you.
Let me tell you, you're not going far. If I go to hell, I'll be a foreigner. You are a local.
I'll go by the name of the Lord.
Stay away. Stay away from this woman. I warn you, Jezebel.
And I will tell her to stay away from a pastor like you.
Mumu.
You, I better go to hell than to go in a church where you I better be a Jezebel than to be in your church.
Shakara. Me, I don't want to go. Oh, I cannot hear you. I don't listen to Jezebel. Oh, Shekara ba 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 ba.
Listen to yourself.
Mwizi! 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 Mwizi, nisaidie, mwizi anataka kunimaliza, nisaidie. Mwizi, niwache tu tafadhali, niwache maisha yangu, chukua kila kitu kwa nyumba lakini uniachie tu maisha yangu. Kiptache zuniutorito kiptache.
Hey.
Niachie maisha yangu.
Nini mbona unapiga kelele namna hiyo? Ni mimi captain.
Ni nini mbaya na wewe? Ni nini nakusumbua wewe akili yako wewe? Kwa nini unanipatia mimi mshtuko hivyo? Hata heri afadhali niuliwe na trakta huko nyumbani kushinda nikuje niuliwe na mtu kama wewe. Ndaenda kuambia mama yangu kitu gani? Naambia mama yangu nimeuliwa na wewe? Ah. Oh.
Nani amesema ati nataka kuua?
Oh.
Hey, at least hata naenda kuoa. Kumbe unashtukanga hivi. At least naenda kuoa, usiseme ati nakupenda.
Umesema nini, Captain?
Naenda kuoa.
Unaenda kuoa nani tena?
Aya, haujasikia hii maneno ya nyumba kumi? Nakwambia tusichana tunaenda kukuja twingi kutoka kila mahali tunakuja. Msichana wa kwanza nitaona, ha, mkono wa kushoto triplets. Mwingine anakuja, ha, mkono wa kulia quadruplets. Captain na nyumba yake na familia yake.
Lakini Captain, mbona unataka kujiharibia maisha saa hizi kama wewe bado uko mdogo? Wewe ni kijana mdogo sana, kwa nini unataka kuoa? Si ungoje utulie pole pole, Mungu atakuletea msichana mrembo mwenye atakaa vizuri akuchunge wewe ukae na yeye ukae vizuri. Lakini saa hizi unaharakisha maisha, unataka wakuja wakusumbue. Unajua mimi nakwambia tu ndio ikikuja kufanyika siku moja usiseme mimi ni rafiki yako sikukwambia.
Kwa nini hutaki nioe? Kwa nini hutaki nioe?
Mimi sijasema ati sitaki uoe, mimi sijasema hivyo. Mimi nimesema tu ya kwamba mimi nakutakia mazuri na sitaki uje useme shida zimekumaliza. Nataka ukawe, Mungu atakuletea msichana mzuri.
Okay. I am sensing something. I am sensing something. You have a crush on me. You have put me at heart.
Hai.
Umenieka kwa roho.
Angalia wewe, mimi Captain.
Yes. Umenieka kwa roho yako.
Hapana, mimi unatanganya hapo, hujasema kitu ukweli, unatanganya.
Ndio.
Mimi sijakuweka katika ndani ya roho yangu. Siwezi, sitakuweka, unatanganya mimi hapana.
Kwa hivyo niende nioe, si ndio?
Hapana, usioe.
Oh, you see? You see? You see? I am in your heart.
Bas, oa. Oa bas, oa. Oa. Shauri yako utajileta.
Unanisikilia wivu?
Mimi
By the way, governor ati ameacha hapa kifunguo, is the key. Kifunguo gani?
ndio shika. Uende.
I didn't know I had such impact in people's hearts. Captain Ame. Eh? Yes. Oh, unataka kunipiga sasa close up. My friend, I'll gag that thing. Ukinipiga nitagag. Si nimegaga kaka kitu.